Ongoza Tanzania. Usilale, usilale.
Asante. Asante. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi atakuwa anafanya uzinduzi rasmi wa hii programu na kupata wasaa mzuri wa kukabidhi hizi cherehani hapa. Basi atashikamata ule mkasi, kihesabu kuanzia 3 kushuka chini kwa pamoja, 3, 2, 1, twende. Isikie makofi ya kutosha na vigelegele namna hiyo. Wow, wow. Asante sana. Basi nimkaribishe mwanzilishi wa Voice of Eagle, Meshak, tafadhali kwa maelezo ya awali.
Wageni waalikwa, viongozi, mgeni rasmi, wageni waalikwa na viongozi wa serikali wote, kama mnavyoona hivi ni vyerehani ambavyo tunavitoa hapa kwa ajili ya mabinti ambao tuliwawezesha mwaka jana, wako zaidi ya 65. Tunaenda na fezi ya 10 10, hatumwachi mtu hata huyo. Kwa hiyo kama kuna binti aliwezeshwa na sisi akawa na wasiwasi ya kwamba tutakuwa tumemwacha, bado. Yaani hii ya kwanza, tunaenda ya pili na ya tatu. Tunachotaka ni kwamba hatumwachi mtu. Kwa hiyo tunamshukuru TANAPA ambaye yeye kwa pamoja alishirikiana na sisi akasema atatimiza hizi ndoto kwa nguvu yake yote aliyonayo. Akayaamini maono yetu, akaona kwamba ni rahisi sasa hawa watu waende kwenye utekelezaji. Ni kuahidi na iahidi serikali na Mheshimiwa Rais, nitaendelea kufanya kwa uaminifu kila ambacho watakachonipa kwa ajili yao, kwa sababu lengo ni kuinua na kuendeleza maendeleo ya mtu mmoja mmoja wa taifa hili. Kwa kama lengo ni hilo, basi tuamini ya kwamba hata sisi tukipewa dhamana tunaweza tukafikisha kile ambacho tumepewa kwa wahusika husika. Kwa hiyo mimi ni kuombe nitawasoma hawa wanufaisha, na kama una neno mbele ya vyombo vya habari utazungumza, na tutakuwa na wengine viongozi ambao watapata jambo lolote la kuzungumza. Lengo ni kwamba serikali ijue ya kwamba wako watu wanafanya kitu ambacho kinahitaji kuendelezwa, kinahitaji kutiwa moyo. Lengo letu ni kuhakikisha Watanzania wote wanaweza wakanufaika na maendeleo ya nchi yao. Asante sana, naomba nikukaribishe uzungumze kidogo.
Asante sana. Ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kuwa tumeshaongea mengi, tumekuja tu kwa ajili ya uzinduzi. Niseme tu nawapongeza Voice of Eagle, lakini kwa niaba ya serikali ambapo nimekuja kumwakilisha mkuu wa wilaya ya Ilala, niseme tu kwamba wadau hawa tunawapongeza kwa kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba inasaidia utoaji wa ajira, kwa sababu tunafahamu ajira ni changamoto, na vile vile sasa hivi tuko kwenye wimbi kubwa sana la ukatili, sio?
Ndio.
Ya, lakini kupitia fursa kama hizi ambazo vijana wamepata watakwenda kukabiliana na changamoto zilizoko kwenye jamii yetu. Kwa hiyo niwapongeze sana, lakini niseme sisi kama serikali tunawaunga mkono, lakini namna gani ni wasihi wadau wengine zaidi ya TANAPA kuona namna gani itasaidia our Voice of Eagle Tanzania kuhakikisha kwamba inatimiza zile ndoto za mabinti wengi walioko hapa Tanzania, sio Dar es Salaam tu, lakini nje ya Tanzania. Asanteni sana na tuko pamoja.
Basi kama nilivyoeleza mwanzo, Mohamed na viongozi wengine ambao tulikuwa meza kuu, ya kwamba hivi vyerehani sisi tumevitoa, lakini inaweza tukapata changamoto aina ya watu tulionao, changamoto ya usafirishaji. Kwa hiyo tunahitaji kuwasapoti, lakini pia tuna mabinti wengine ambao wanahitaji sapoti ya kununuliwa hivi vyerehani, wengine ambao wamebaki, kwa sababu orodha tulionayo na idadi ya watu ambao tunawapatia ni wachache. Kwa hiyo tunahitaji kuhakikisha kwamba tunawapatia Kwa muda mwafaka, ili wasikae tena kwenye mitaa wakaja kuathiriwa na mazingira, tukapoteza kile tulichokuwa tumekijenga ndani yao. Kwa hiyo niendelea kukaribisha wadau kuendelea kusaidia. Ameongeza cherehani mbili Mohamed. Kwa hiyo Mohamed ameongeza cherehani mbili. Kwa hiyo tuna changamoto ya usafirishaji wa hivi cherehani kwenda kwao. Sisi tumepata nafasi ya kuchangia hivi, basi sisi ambao tuko hapa tuweze kuwawezesha nauli ya kufikisha kule wanakoenda. Asante sana, naomba niwataje ambao ni wanufaika. Ashley Hasifiwi Mgumo, makofi kwake.
Wakiwezesha pia wanaweza, lakini pia wanaweza kupambana wenyewe wakafika pale ambapo wanafika. Mgeni, mimi napenda kuita mgeni kwa sababu tumetambulishwa hapa kwa mara ya kwanza. Kuna watu ambao wataona hili jambo watatamani kusikia unaitwa nani katika hii binti na binti mwenye ndoto katika taasisi yao ya Eagles.
Okay, asante sana. Mimi kwa majina naitwa Flora Mgonja, ni afisa tawala mwandamizi, natoka ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ilala, na leo hapa nilikuja kuwakilisha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais Samia, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mama lakini ni kiongozi. Sasa tukio la leo ni tukio ambalo limekwenda kutoa fursa kwa vijana kupitia kampuni ambayo inaitwa Eagle of Tanzania, kuhakikisha kwamba wametoa mafunzo kwa vijana, lakini hawakuishia kutoa mafunzo, wametoa na fursa za kujiajiri. Tunaona cherehani 10 zimekabidhiwa. Hii ni fursa kubwa sana, lakini sisi kama serikali, nimewaeleza, tunawaunga mkono na kuhakikisha kwamba tunakuwa nyuma yao ili waweze kufikia yale malengo. Wameulizia changamoto ya fedha ambayo ipo kwenye risala yao, lakini wameelezea changamoto wanahitaji kuwezesha mabinti zaidi na zaidi.